Zako ni kweli na hakika milele. Ahadi zako ni kweli na hakika milele. Umetukuka, e Mungu, zaidi yako hakuna. Heshima, adhama ni zako Bwana, utukuzwe daima.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo Mungu ameichagua na ametukirimu, siku ambayo Mungu ametujalia na ambayo ametupa kama zawadi. Na niendelee kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika chaneli ya Ibada ya Kiswahili, tukiendelea kutafakari neno la Mungu katika mapana yake kwa namna ambavyo Mungu ametujalia. Niendelee pia kukukaribisha katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, na tuianze ibada hii asubuhi ya leo tukiendelea kushangilia ukuu na uweza wa Mungu na neema ya Mungu katika maisha yetu. Lakini kipekee sana niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia somo hili la kusudi la Mungu katika familia tangu tulipoanza. Mungu akubariki sana. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeendelea kujifunza na kufuatilia na kusubscribe katika chaneli hii. Niendelee kukushukuru mno. Mungu akubariki sana. Na Mungu aendelee kubariki hata wewe ambaye ulishare link na uliweza kuwaalika na watu wengine. Uendelee kubarikiwa pia wewe ambaye uliendelea kuombea huduma hii, ili Mungu aendelee kututia nguvu na kutupa mafuta mapya kila siku. Endelea kubarikiwa pia wewe ambaye umepata nafasi pia ya kuendelea kuwafundisha wengine baada ya kujifunza ama kuruhusu nafasi ya mjadala kuweza kujifunza na kutafakari kwa undani na kuona yale ambayo yanaweza yakakusaidia katika maisha yako. Na siku ya Jumatatu tulianza kujifunza somo la nafasi ya mtoto katika familia na katika jamii, na tulipata nafasi ya kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo katika siku ya leo tunaenda kujumuisha tukiwa tunazungumza habari ya ahadi za Mungu kuhusu watoto katika familia na katika jamii. Ahadi za Mungu kuhusu watoto katika familia na jamii. Tunapozungumza habari ya ahadi za Mungu kuhusu watoto, ni kila kitu ambacho Mungu amekiahidi kuwatendea watoto kama haki yao ya msingi, wawapo hapa duniani, wawapo kwa wazazi na walezi wao, wanapokuwa katika jamii na wanapokuwa watoto na hata wanapokuja kuwa watu wazima. Mungu ameahidi kuwatendea mambo mengi. Yawezekana kupitia kwa wazazi wao, yawezekana kupitia kwa viongozi wao wa kidini, yawezekana kupitia kwao wenyewe, yawezekana kupitia katika mienendo yao iliyo mizuri. Mungu ameahidi kutenda mambo mengi sana ndani ya watoto. Na tutaanza kuangalia jambo la kwanza ambalo tunaona kwamba Mungu aliahidi kuwatoa watoto kama zawadi, kama zawadi, kama zawadi kwa wazazi wao, kama zawadi kwa wazazi wao. Tunaona kwenye kitabu kile cha Zaburi 127 mstari ule wa 3, Zaburi 127 mstari wa 3, maandiko yanatuonyesha hii ahadi ya Mungu. Anasema watoto ni zawadi, katika mabano urithi, kutoka kwa Bwana, hao ni malipo, kwa lugha nyingine thawabu, kwa lugha nyingine matunda kutoka kwake. Hii inaonyesha wazi kwamba kuwa watoto sio tu matokeo ya kibiolojia, bali ni mpango wa Mungu. Pia inatukumbusha kwamba wazazi na walezi pamoja na malezi yenyewe ni sehemu ya mpango wa Mungu ulio halisi kabisa. Kwa hiyo ningetamani sana hata kama unamwona huyu mtoto sasa Yuko kwa namna unavyomuona katika hali yake, ni mnyonge, ama pengine hana uwezo wa kuongea, ama ndio anajifunza kutembea, ama ni kijana, pengine huelewielewi maisha yake yanaendaje, pengine unamuona kama vile ni kero, lakini nikuambie ya kwamba ndani ya mtoto wako Mungu amewekeza, amekupa huyo mtoto kama zawadi. Lengo kubwa utambue ya kwamba ni urithi wa Bwana, sio mali yako. Kwa anaweza akawa na tabia zinazoonekana hazifai sana, lakini kumbuka ni mali ya Mungu. Inawezekana ukawa ni mzazi umesema hawa ndio watoto wako, lakini kumbuka ni mali ya Mungu. Yawezekana unaweza hata ukawa unawafanyia unachofikiri, yawezekana hakuna mtu atakaye kuhoji, lakini kumbuka Mungu anakutazama. Hao ni watoto wa Mungu, wamekuja kwako kama zawadi. Kwa hiyo ujue, ikiwa unafanya vibaya, ujue unachezea zawadi ambayo Mungu amekupa. Ukiwa unafanya vizuri, ujue unaitunza na kuitumia vizuri zawadi ambayo Mungu amekupa, kwa sababu Biblia inatuonyesha kabisa ya kwamba Mungu ndiye anayewaleta watoto na anasababisha hivyo iwe ni kama matokeo ya kile alichokuwa amekiahidi katika Mwanzo 1:28. Lakini ahadi ya pili tunayoiona ni kwamba Mungu ameahidi kuwa mwalimu wa watoto. Mungu ameahidi kuwa mwalimu wa watoto. Ameahidi kuwa mwalimu wa watoto. Isaya 54 mstari wa 13, Biblia inasomeka hivi: watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Katika mstari huu Nabii Isaya anazungumzia kuhusu ahadi ya Mungu kwa ajili ya watu wake, wakiwemo na watoto. Mungu anaahidi kabisa ya kwamba atawafundisha watoto na amani yao itakuwa nyingi. Sio tu kwamba atawafundisha, lakini atasababisha na amani nyingi ndani yao. Na hapa pia nikukumbushe ya kwamba mpaka sasa katika Agano Jipya, aliyekasimiwa nafasi ya kuwa mwalimu baada ya Yesu kuondoka ni Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo baba na mama tunawiwa kuwa na Roho Mtakatifu, walezi kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ili tupate hekima na mambo ambayo tunaweza tukawafundisha watoto, lakini pia tuwaombee kwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kufundisha, kwamba Roho Mtakatifu, ninaomba mfundishe mtoto wangu. Ninajua kabisa kwamba anachokifanya pengine hakinifurahishi, lakini ninachokijua ni kwamba unao uwezo wa kumfundisha, kwa sababu Biblia imeniambia kwamba unao uwezo wa kulea, unao uwezo wa kuelekeza. Kwa hiyo tunapokuwa tukiomba, tuamini tu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli. Unaweza ukawa haupo sasa, unaweza ukawa upo sasa, lakini hata kama utakuwepo au hautakuwepo, mruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kufundisha wale wote walio katika nyumba yako, ndugu walio katika nyumba yako, kaka zako, dada zako. Mungu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwapa elimu ya kimungu ya kuwasaidia kushinda majaribu ya hapa duniani. Lakini pia tunaona ahadi ya tatu. Ahadi ya tatu ni kwamba Mungu ameahidi kuwarithisha watu katika ufalme wake watakaokuwa wamevaa mfano wa watoto wadogo, watakaokuwa na imani mfano ya watoto wadogo. Sasa nimeiweka kama ahadi ili kukuonyesha mambo yafuatayo, kwamba kama Mungu anataka tuurithi uzima wa milele tukiwa na imani mfano wa watoto wadogo, maana yake nataka uone kwamba watoto, jambo la kwanza, wamepewa imani. Mungu anawasiliana nao. Mungu amewekeza uhakika ndani yao. Mungu ametengeneza uhakika katika maisha yao. Kwa hiyo usije ukamchukulia mtoto mdogo kama mtu ambaye haelewi, lakini kumbuka kama Yesu anawafananisha, anatolea mfano kwamba wana imani ambayo inaweza ikawafikisha katika ufalme wa Mungu. Anataka kutuonyesha jambo la pili, ya kwamba wana uhakika licha ya kwamba hawaangalii, licha ya kwamba hawaoni, licha ya kwamba hawatembei, licha ya kwamba wakati mwingine hawaongei au wanaongea lakini hawajui kila kitu kama watu wazima, lakini ndani yao wana uhakika ya kwamba watapata msaada kipindi wanapohitaji msaada. Akili Mtoto ndio maana akilia anajua kuna mtu atakuja kumnyamazisha. Ndio maana mtoto akichafuka ana imani kuna mtu atamwogesha. Ndio maana mtoto akiugua ana imani kuna msaada wa kiafya, kuna mtu atampeleka hospitali, kuna mtu atampa dawa. Ndio maana mtoto hata kama atafika hatua amekutana na kitu hatari, anajua yuko mtu atakayepigana naye, yuko mtu atakayepigana kwa niaba yake. Yesu anasema hata sisi tulio watu wazima lazima tuwe na hiyo imani, imani ambayo inabeba uhakika ya kwamba msaada wa Mungu utapatikana. Iwe kwenye giza utapatikana, iwe kwenye shimo utapatikana, iwe kwenye matope utapatikana, iwe umekwama katika hali ya machozi, bado msaada wa Mungu wa faraja yake utapatikana. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa imani inayofanana na watoto wadogo. Kwa hiyo anatuambia katika Marko 10:15 mpaka 16, amini nawaambieni, yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Angalia, kama Mungu amewabariki watoto, maana yake ameahidi kuwastawisha. Ni kweli kabisa, mtoto anaweza akawa anakusumbua na tabia zinazofanana na fulani, lakini mzazi usitamke jambo lolote baya, usimuone kama ni mtu wa kawaida. Mungu amembariki, amemleta duniani kwa kazi maalum, amemleta duniani kwa sababu kuna kitu Mungu anachotaka kukitimiza kwa huyo mtoto, kupitia huyo mtoto na ndani ya huyo mtoto. Kwa hiyo kama anatuonyesha kwamba amewabariki, ujue hata huyo mtoto ambaye unamuona sasa hivi ni chakaramu, hata huyo ambaye unamuona kabisa amepinda, hata huyo ambaye unafikiri kabisa kwamba hana adabu, lakini ufahamu ya kwamba mbaraka wa Mungu ulikuwepo juu yake na imani ya Mungu ilikuwepo juu yake tangu akiwa mdogo. Na hapa ninakukumbusha nini mzazi? Ni kwamba kazi yetu, kama Mungu aliweka imani ndani yao, kazi yetu ni kuichochea, ni kumfundisha alijue neno, ni kumkaririsha mistari inayomfundisha kumpenda Mungu, ni kumfundisha maadili yanayompasa, ni kumsaidia aweze kuona na kutofautisha mema na mabaya. Hapo ndipo tutaweza kuikuza ile imani ambayo Mungu aliweka ndani yao. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba kumbe ndani ya watoto Mungu ameahidi kuwatumia kama mfano, lakini amewekeza imani ndani yao, lakini anawapa nafasi ya kubarikiwa kama watu wengine. Lakini pia tunaona ahadi nyingine kwa watoto ya kwamba Mungu aliahidi ya kwamba watoto watazaliwa, wakizaliwa watatengeneza ongezeko. Wakizaliwa watatengeneza ongezeko. Ndio maana katika Mwanzo 1:28 tunasoma kwamba na Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa maana nyingine ni kwamba nataka kutuambia watoto ni ahadi inayotimia. Ukiona umepata mtoto ujue ni ahadi ya Mungu imetimia kwako. Ukiona umepata mtoto wa kiume au wa kike au mfupi, mweupe, vyovyote alivyo, fahamu ya kwamba ni ahadi ya Mungu inatimia katika maisha na familia yako. Na ninakuombea wewe ambaye bado hujapata mtoto katika maisha yako, kumbuka kusimama na hili neno unapoomba, na kama hujakata tamaa, hujafika mahali umekata tamaa, unapoombea uzao wa tumbo lako, kumbuka kuweka huu mstari kwenye maombi ya kwamba Bwana uliahidi kuongeza uzao na watoto. Ninapokuomba saa hii, ninajua unao uwezo wa kunipa kwa sababu uliahidi. Hakuna mwanadamu anayeweza kupinga ahadi yako, wala hakuna shetani anayeweza kupinga ahadi yako. Ulilolisema Bwana litatimia, hata kama ni usiku, hata kama ni miaka imepita, hata kama ni jioni sana, hata kama nimechelewa sana, lakini najua Mungu uliye hai umeahidi ya kwamba utaongeza uzao. Lakini jambo lingine, ahadi nyingine, tunaona watoto ni mpango kamili wa Mungu.
Ni mpango kamili. Wanapozaliwa Mungu ameahidi kuwapa mpango wake ndani yake, kuwapa kusudi ndani yake. Tunaona mfano wa Yeremia 1:5, Biblia inatuambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Unaweza ukaona kwamba kumbe Mungu ameahidi kuwapa package, kuwapa wajibu, kuwapa kusudi lake watoto tangu wakiwa kabla hata wajaingia matumboni mwa mama zao. Kwa unaweza ukaona kwamba unamuona huyo mtoto hapo alipo, unaweza ukamuona ni mtu wa kawaida, unaona kama vile anazubaazubaa au mchangamfu. Mara nyingi ni rahisi sana kumuidentify kwa tabia anazozionyesha. Kama ni mchangamfu, unaanza kusema ni mtundu. Kama pengine amezoba, unaona huyu mtoto kama vile hajachangamka. Lakini nataka nikuambie hivyo hivyo halivyo, ndani yake Mungu amempak, amemwekea kusudi lake. Anasema nilimjua hata kabla hajamleta kwako. Kwa hiyo hapo anapokuleta kwako, mikononi mwako, kwenye familia yako, ni eneo tu la kupitia. Na ndio maana nakubaliana na watu wengi wanaosema ya kwamba watoto ni sawa na wageni katika nyumba za watu. Kwa lugha nyingine ni kwamba amepita hapo ili uweze kumlea, kwa sababu amebeba kitu cha kimungu. Mungu asingeweza kuwasaini wazazi kuweza kulea watoto kama asingekuwa ameweka vitu vya thamani ndani ya watoto tangu wanapokuwa wadogo. Natamani sana uone wazi ya kwamba katika maisha yako usije ukamdharau mtoto wako kwa namna iwayo yote. Kama ni mlemavu usimdharau. Hata kama unaona amekuwa ni mtu mzito usimdharau. Kuna kitu Mungu amekiweka, na unapokuwa unamuomba Mungu ili aondoe shida, aondoe vikwazo kwa mtoto wako, kumbuka ya kwamba Mungu atafurahia maombi ya namna hiyo ikiwa utayaomba kwa imani, ikiwa utaomba bila manunguniko, ikiwa utaomba bila hasira, ikiwa utaomba bila vikwazo ndani ya moyo wako. Utaomba kama vile mtu ambaye anajua, anategemea na anaamini ya kwamba Mungu ana uwezo. Lakini pia Mungu ameahidi kabisa kuwaneemesha watoto na kuwapa neema yake na kuwanufaisha kupitia hiyo neema. Ameahidi ya kwamba neema yake pia sio kwa ajili ya watu wazima tu, neema yake Yesu ni kwa ajili pia hata ya watoto. Ndio maana katika Mathayo 19 mstari ule wa 14 Biblia inasema, Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa ajili ya ufalme, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wao. Kwa maneno mengine ni kwamba anataka kutuambia ya kwamba hata watoto wanastahili kukaribishwa kwenye ufalme wa Mungu. Tunapokuwa na sala nyumbani, tuwakaribishe. Tunapokuwa na Bible study, tuwakaribishe. Tunapokuwa tunajifunza nyimbo, tuwakaribishe. Kama ni kwenye kwaya, tuanze nao wakiwa wadogo, tuwakaribishe. Tusiseme hawa ni wadogo, hapana. Ndani yao kuna imani, ndani yao kuna neema, na ni mpango wa Mungu kwa nini walikuja duniani. Waanze kujifunza wakiwa wadogo. Tunapokuwa tunashuhudia watu, tuwakaribishe. Tunapokuwa tunajifunza mambo mbalimbali, tusiwaache kwamba ni watoto, tuwakaribishe, tuwafundishe kwa level yao. Bwana Yesu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa neema, umetupa baraka ya kuwepo hapa tulipo kwa sababu ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya semina ya mwezi huu ambayo Mungu umekuwa pamoja nasi ukituonyesha kusudi lako, ukituonyesha kusudi lako kwenye nafasi ya baba na mama na mtoto. Na asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kusema nasi. Ninaomba utuponye ikiwa yako majeraha yaliyotokana na familia na jamii, ninaomba ukatuponye, ukatuoshe, ukatugange, ukatuguse katika kila jeraha, ili Mungu tupate uponyaji. Lakini msaidie yule ambaye alikuwa amekata tamaa, msaidie yule ambaye alikuwa amechoka, msaidie yule ambaye alikuwa ameumia, msaidie yule ambaye alikuwa ameumiza watu wengine. Mfalme wa amani, ukafanyike baraka kwa kila mmoja katika familia zetu. Ninafahamu na kutambua ya kwamba zipo familia ambazo Bwana zimesambaratika, ziko familia ambazo Mungu zimekosa amani kwa sababu ya fedha. Ziko familia ambazo Mungu zimekosa amani kwa kukosa watoto. Yesu, ninaomba ingilia kati, ukawe ni mwalimu, ukawe ni msaada, ukawe mkufunzi na ukawe mponyaji kwao, ukawasaidia na kuwajalia dhidi ya mahitaji walionayo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya tukiamini, tukijua ya kwamba Mungu umesema nasi ili tuweze kupona. Tuko tayari kupona na tuko tayari kupokea neema itokayo kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba tukiamini, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen.
Umetukuka, e Mungu, zaidi yako hakuna. Heshima, adhama ni zako Bwana, utukuzwe